Good evening, ladies and gentlemen. Karibu katika Gachie Skyman TV, the tallest man Black Africa. The coming maandamano, the coming mass actions could be very different from any other mass actions that have we ever witnessed in this country. Kuna mambo ambayo tulishuhudia na mambo haya yanaweza kubadilisha sura ya nchi tuipendayo. I spent a lot of time convincing the youth not to use violent means during the mass actions. I took a lot of time telling the youth to use peaceful means to demonstrate. I talked to the youth, convincing them not to use violence, not to destroy properties, not to interfere with women and children, not to interfere with anybody that does not help in any way when it comes to the demonstrations. But I can tell you, what I observed is a group of youth, a generation of youth that is becoming battle hardened. I have a message to the powers that be kwamba huenda hawa mabarobaro, huenda hawa vijana wasitoroke wakati ambapo wanakabiliana na polisi. Tuliona kule Kisii polisi wakikimbizwa na waandamanaji. Tuliona vijana wakiwafukuza polisi. Tuliona polisi wakitoroka hadharani. And this is not the first time we are seeing this. We saw vijana wakipiga mateke the tear gas canisters, throwing back the same to the policemen, and mawe yakitupwa bila kujali, bila kuogopa. That is why I'm saying that what KENYA KWANZA is doing is to prepare a battle-hardened youth. What William Samoei Ruto is doing, knowingly or unknowingly, is to prepare a generation of youth who do not fear the policemen, who confront the policemen with all means possible, with all means available. Even so, policemen running like they're in danger. And this was shocking to many people and even to the international media. Wengi waliona kwamba ni jambo ambalo halijaonekana mahali kwingine. And when you see even the police wakitupa, wakipoteza the shield, na tunaona vijana wakibeba ile ngao na kuwapelekea polisi. Indeed, that one tells you something. And yesterday, we saw the former Chief Justice Willy Mutunga pamoja na watu kama Boniface Mwangi wakiongoza watu katika maandamano ndani ya kituo cha police, Central Police Station. And the police had to tear gas them inside the police station. And yesterday, it was a day like no other. Kwa sababu hili ni jambo ambalo halikuwa limeonekana. Kwa sababu unapotazama wale watu wale ambao wanapigania haki za binadamu, those who are singing the song "Nani aliumba polisi, siwe Mwenyezi Mungu, siwe Mwenyezi Mungu," you can tell the determination that is here with the people of this country. And I believe that is why the 32 detainees were released today. Today they were released courtesy of the pressure of the human rights groups led by Boniface Mwangi. Boniface Mwangi is one person ambaye amejitolea mhanga kuhakikisha kwamba demokrasia imedumishwa bila kujali ni nani yuko katika mamlaka. As long as you are not doing the right thing, Boniface Mwangi will call you out. Boniface Mwangi will point the mistake. Kwa hivyo kile ambacho tunaweza kuona hapa ni kwamba the policemen had been blocking the roads. And ukiangalia Raila Amolo Odinga, who is battle hardened himself, ukitazama namna ambavyo aliingia katikati mwa jiji, hili ni kuonyesha kwamba, unajua, huu ni mfano wa kuonyesha vijana ya kwamba hakuna cha kuogopa. And there is a theory that is known as learned helplessness, kwamba a psychologist will tell you that if A sheep is electrocuted, ashikwe na shock, siku ya kwanza atajaribu kujinasua kadiri awezavyo. Siku ya pili atajaribu, lakini hatajaribu kama alivyojaribu siku ya kwanza. Siku ya tatu atajaribu kidogo tu, na kwa sababu ya kuzoea that shock, electric shock, itafika mahali ambapo hatajali kushikwa na kutoshikwa naye na stima halimaanishi lolote. That is what we are, that is where we are now. Our youth are time bomb, if you have never known. Remember, hawa ni watu ambao wako na hasira sana kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Hawa ni watu ambao wana hasira sana kutokana na kule kusalitiwa na William Samoei Ruto, kule kusalitiwa na Kenya Kwanza, kule kudanganywa ya kwamba wangehusishwa katika kuunda serikali. Ule uongo ambao una mwisho wake is something that has made the youth of this country very, very bitter. When you add this to the high cost of living, even those people who are in the content creation, the content creators themselves, because what it means that they have to pay 5% of what they are doing, bila kujali the amount of bundles that they have used, the amount of money that they have used, time that they have spent, bora tu kile ambacho wanapata, ati serikali inapata 5%. This is wrong in my view. This is not the best thing to go about it. This is not the way to approach the youth. Kwa sababu vijana ni hatari sana. Vijana wana nguvu ambazo zinazidi nguvu. Vijana wanaweza kubomoa mlima. Vijana wanaweza kukabiliana na hali yote ile. When you look at the Al-Shabaabs, Al-Shabaabs is predominantly youth. When you look at it. When you look at Al-Qaeda, the same thing. It is only the generals who are a bit, maybe you find them in their 30s and early 40s. Lakini wengi unapoangalia wale ambao wanahusika katika vita vya Al-Shabaab ni vijana wadogo wadogo. Na hii ni kwa sababu unajua hawa watu wamezoea vita. That is why they don't care. They don't care about the consequences. And that is where, and this is the time now, that William Samoei Ruto need to come up with a way that is going to address this situation. Haya maandamano kadiri wakati yanazidi kukuja, kadiri wakati ambapo inazidi kuonekana kila wakati, that is the kind of determination that you are giving the youth. Kwa sababu unaonyesha kwamba wao, you see, one thing about the youth, and especially those who are employed, that is, they are unemployed, wale ambao hawana kazi, they have nothing to lose. They have nothing to lose apart from their miseries. Hakuna chochote, hawajali, hawabali. Kwa hivyo wakati ambapo William Samoei Ruto anazidi kuongezea bei ya mafuta wale wa boda, vijana wa bodaboda, I can tell you, these guys are very much determined. They are so much determined. And you need to be on the ground to listen to the anger that is sweeping across the nation. You need to be on the ground to see the feeling of helplessness, the feeling of hopelessness, the feeling, the disdain that they are taking the government of Kenya Kwanza and William Samoei Ruto's administration. You need to be on the ground to listen to these people. Sikiliza sauti za wanyonge, sikiliza sauti za watu wanaolia, sikiliza kilio cha haki, sikiliza kilio cha msakatoge, sikiliza kilio cha hustlers. Hawana kazi, hawana chakula, hawana chochote. Wengine wanauana polisi bila sababu, la kama wale ambao tuliona waliuawa kule sehemu za Luo Nyanza. It is wrong for a 17-year-old boy ambaye hata kuwa katika maandamano kufyatuliwa risasi na polisi na kuuawa. Hiki ni kitendo cha unyama. It is disheartening kwa barobaro mwingine ambaye alikuwa miaka 25 akitoka kazini vile vile akapigwa busu na pabaja za risasi na polisi, polisi ambao hawana nyoyo, wana mawe vifuani, polisi ambao Mungu amewaondolea sifa zote za unyama, za binadamu na kuachia unyama, polisi wasio na huruma, polisi wasiojali, polisi ambao wako radhi hata kuuza mama zao ili kumfurahisha William Samoei Ruto. And they are the same people who are suffering. They are the same, same people who are living in shanties. They are the same, same people who are getting meager salaries.
Defending people who are in offices, defending people who are stealing from the common mwananchi, defending people who are exploiting their brothers and sisters. Kwa hivyo unapotazama utaona ya kwamba maandamano ambayo yanakuja huenda yakawa tofauti kabisa na maandamano yoyote yale ambayo tumewahi kushuhudia. I don't know whether William Samoei Ruto is learning the lesson. I don't know whether Kindiki is advising. I don't know whether the National Intelligence Services are advising the president. Because this country is changing. Change must come, and nobody can stop the change whose time has come. Change is the only constant thing. Change is the only thing that will remain. Kila kitu kitakwisha. Mimi na wewe nitaisha, nitaondoka duniani. Raila Amolo Odinga ataondoka duniani. William Samoei Ruto ataondoka duniani. Miti itabadilika na kuwa mchanga, mawe yatabadilika na kuwa mchanga, lakini mabadiliko yatadumu. Kwa nini? Mabadiliko ndicho kitu ambacho kinadumu duniani. Hayo ni maneno ya Ken Walibora. Mie ni wenu Gachie Skyman the Talisman Black Africa. Kindly like this video and may you have a blessed evening.